Aziz Ki na Okello wanaungana hapa ni kama pete na kidole. Unadhani rekodi zao hizi ninazotaka kuzitaja hapa zitaifanya Young Africans iwe mbali kiasi gani, pengine kutoa hata ubingwa wa Afrika? Maana mnyama Simba Sports Club hawezi kuambulia kitu kwa rekodi hizi. Hebu zisikie. Usisahau hii ni Fumo 255. Karibu katika sajili hii kubwa kabisa ya Aziz Ki Stefan na Allan Okello, ambao tayari Allan Okello yuko Young Africans na rekodi zinambeba kweli kweli. Allan Okello. Tunafahamu na kutambua kwamba Okello ni usajili mpya wa Young Africans katika dirisha dogo, akijiunga akitokea Vipers ya Uganda, na kiuhalisia mpaka hivi sasa Allan Okello ni moto wa kote mbali. Hii ni rekodi yake ya hivi karibuni, naweza nikasema ni mwezi huu tu. Amefanya mambo makubwa Allan Okello kiasi kwamba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka mwenyewe anashika kichwa, anasikitika, anasema huyu kijana mwenye umri mdogo wa miaka 25 anafanya mambo makubwa kama ambavyo yeye mwenyewe hakutarajia. Hii rekodi inaonyesha kwamba Allan Okello mwezi huu Mei ameshafunga jumla ya mabao 9. Yaani Allan Okello ukimlinganisha na mtu kama Feitoto ambaye Feitoto ana magoli 12 kama sijakosea, Allan Okello ana magoli 9, lakini kwenye michezo Allan Okello kacheza michezo michache sana, lakini tayari ana magoli 9, ni magoli kama takriban matatu tu amfikie Faisal Salum Feitoto ambaye ana magoli 12, na Allan Okello ana magoli 9, lakini kwenye magoli 9 amechangia asisti ama ametoa asisti goal ya goli moja. Na hivyo tunaweza tukasema kiungo huyu mshambuliaji wa Uganda amejumuika ama ameshiriki katika magoli 10 katika ligi kuu msimu huu akiwa na Young Africans mwezi huu wa tano. Yeye na Chama wanatofautiana sana. Chama mabao yake huwezi kulinganisha na Okello. Chama ndo kwanza yuko kwenye magoli 8, lakini Okello mpaka hivi sasa magoli 9. Na rekodi hizi za Okello zinafanya watu tufikirie kwamba hivi Okello akikutana huyu na Aziz Ki Stefan Mwamba huyu inakuwaje unadhani Young Africans? Kwa sababu Aziz Ki bwana rekodi yake nayo ni kubwa. Ukizingatia Aziz Ki na Okello, rekodi ya Aziz Ki ni kubwa kuliko, inatisha kwamba tunafahamu Aziz Ki wakati anaondoka Young Africans alifanya mambo makubwa sana, na tunatambua alichukua tuzo ya MVP, na hii ni tuzo kubwa sana, lakini alichukua pia tuzo ya kiungo bora msimu huu wa 2023-24. Aziz Ki pia alichukua tuzo ya ufungaji bora akiwa amefunga jumla ya magoli 21 na alichangia ametoa asisti ya magoli 8. Na hivyo Stefan Aziz Ki akawa na msimu bora kwelikweli, mpaka klabu kama hizi za kutoka kaskazini zikamuona zikasema zinamhitaji Stefan Aziz Ki. Kwa rekodi hii ya Aziz Ki, unadhani huyu Aziz Ki akiwa na Okello itakuwaje? Simba kweli anaweza akatoboa kweli mbele ya Aziz Ki na Okello? Kwa sababu hebu wewe fikiria tu kwamba Stefan Aziz Ki akiwa anaondoka alikuwa na msimu mzuri sana, msimu ambao Stefan Aziz Ki alichukua tuzo ya MVP. Kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia tunafahamu kwamba wakati anachukua tuzo ya MVP kulikuwa na ushindani mkubwa kutoka kwa Faisal Salum. Sote tunafahamu Faisal alikuwa anashindana na Aziz Ki, sio tu kwamba Faisal anatoka Azam FC, lakini pia Faisal alikuwa anapata ushabiki mkubwa kutoka upande wa pili kwa maana ya Simba Sports Club.
Na hivyo ushindani ukawa mgumu kwa Aziz Ki, lakini Aziz Ki alishinda tuzo ya MVP. Aziz Ki alishinda tuzo ya kiungo bora wa msimu. Aziz Ki alishinda tuzo ya mfungaji bora akiwa na magoli 23, 21. Aziz Ki alitoa assist 8, na ukilinganisha hivi vyote anaenda kukutana sasa na Allan Okello, mtoto huyu mdogo kabisa, umri miaka 25. Huyu ni mtoto ambaye anatokea pale Uganda, amekulia, amezaliwa pale Uganda na amejiunga na Vipers, na msimu wa dirisha dogo 2026 Young Africans wakaenda kumchukua huyu kijana Allan Okello. Wakati Young Africans Engineer Hersi Said anaenda kuchukua kumpigania huyu Allan Okello, zilikuwepo baadhi ya klabu ambazo zenyewe pia zilikuwa zikihitaji huduma ya Allan Okello. Kwa haikuwa rahisi kwa Engineer Hersi, na hapa naweza nikasema tu kwamba Engineer Hersi anastahili pongezi kwa sababu Engineer Hersi alikutana na ushindani mkubwa sana wakati anamhitaji Allan Okello, kwa sababu kuna timu kama MC Alger ilikuwa ikihitaji huduma ya Allan Okello. Kuna timu kama Al Hilal Tripoli ya Libya ilikuwa imeandaa donge nono kwa ajili ya kijana Allan Okello mwenye umri wa miaka 25. Lakini rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwa uhodari mkubwa aliweza kumnasa Allan Okello na kumleta Tanzania, na leo hii tunaona faida ya Allan Okello akiwa ndio msimu wake wa kwanza, lakini pia akiwa amesajiliwa tu kwenye usajili wa dirisha dogo ameshafanya vitu vikubwa kama hivi. Wewe unadhani kufunga jumla magoli 9, wewe unadhani ni kitu kidogo iko katika msimu wako wa kwanza, tena bado kabisa msimu bado, yani bado yeye ni bado kabisa, yani ukilinganisha na wachezaji wengine pale. Lakini pia wewe unadhani ni rahisi kwa mchezaji kama huyu Allan Okello anaweza kushindana na Chama? Unadhani ni rahisi? Huyu ni star boy ambaye kwa hakika Young Africans wanajivunia kumpata mchezaji kama huyu, na ndio maana anasema kwamba Young Africans sasa inaenda kuwaka moto. Ukichukua namba ya Allan Okello na ukachukua namba ya mchezaji kama Stephane Aziz Ki, unaona kabisa kwamba Young Africans hii inakuwa ya moto. Na wasiwasi sana na Simba msimu ujao kama mambo yatakwenda namna hii, kwa sababu Simba anaweza akajuta kwa nini hakuweza kubahatika kumuona mapema Allan Okello na pengine kumsajili mpaka Young Africans wanamchukua, kwa sababu Stephane Aziz Ki alivyokuja Young Africans yeye alifanya vitu vikubwa sana, na kama nilivyosema katika hivyo vitu ambavyo Stephane Aziz Ki alivifanya ni nadra sana kuviona kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo Allan Okello ni kama vile anaendana na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kujiunga kwa Allan Okello ndani ya Young Africans na kuja kwa Aziz Ki Stephane kunaleta tafsiri tofauti na hii inaweza ikaleta changamoto kwa klabu ambazo hazijajipanga, kwa sababu mfano Aziz Ki amejiunga na Young Africans Julai 2022, la huyu Aziz Ki alitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini pia tunafahamu kwamba aliondoka mwishoni mwa msimu wa 2024-25 na kujiunga Wydad Athletic Club ya Morocco, lakini hivi sasa Aziz Ki anarejea nchini Tanzania kwa dau nono kwelikweli, ambapo anatoka katika klabu ya Al Ittihad ya Libya, na Young Africans wanavunja kibubu, wanasema lazima Stephane Aziz Ki arudi nyumbani kwa sababu Aziz Ki kiuhalisia kabisa huko alipo anaonekana hajang'ara sana kama alivyokuwa Young Africans, na mwenyewe Aziz Ki yuko tayari kurudi Young Africans, na Young Africans iko tayari kuvunja kibubu, kutoa hata dola zaidi ya 400,000 ili tu ihakikishe inamrejesha mwamba huyu. Na huu ujio wa Aziz Ki tayari ambao hivi sasa tunauzungumzia, anakutana sasa na kijana mdogo kama Allan Okello, na ndio maana mimi wasiwasi wangu unakuja kwamba hivi nitaiweka wapi mimi sura yangu mbele ya Aziz Ki na Allan Okello pindi watakapokutana na Simba Sports Club. Mimi sina mengi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na hiki kinachoendelea kunako usajili hawa Young Africans safari hii. Hapana.